Kila kukicha inakuwa. Na nilipoingia hapa, kwanza sikuamini kwamba ukumbi umejaa hivi, na ni mkoa huu mmoja tu wa Dar es Salaam. Nikasema hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kweli. Safari ilivyoanza na hapa tulipofika si haba. Lakini nataka niwashukuruni sana viongozi wote wa madhehebu ya dini, viongozi wa mila na desturi, lakini tuko na viongozi wengine ambao tuwapambe pambe tuko humo, kwa kuja na wazo hili kubwa zuri sana. Ni daraja kubwa kati ya jamii na serikali yetu. Naendelea kumwomba Mungu aendelee kuwajenga vizuri zaidi viongozi wetu hawa na hasa mwenyekiti wetu. Na kama alivyotangulia kusema, kazi hizi wanazifanya kimsingi kwa kujitolea tu. Wameamua kujitoa kwa ajili ya jamii. Sasa hili linataka moyo, nataka uvumilivu mkubwa. Lakini pamoja na yote hayo hawajapata kushindwa hata siku moja, kwamba wameshindwa kuleta semina, wameshindwa kufanya nini. Huku tunatambua, lakini kwa nguvu tulionayo unashtukia jambo limekamilika. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana wote na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa kweli nachoweza kuambieni ni kuendelea tu kuwasihi tuendeleze jambo hili. Na Dar es Salaam kama mnavyojua ndio yenye idadi kubwa kuliko mikoa mingine yote. Dar es Salaam ikitulia, mikoa mingine imetulia. Dar es Salaam ikisimama imara katika kuhimiza masuala ya amani, umoja, upendo, utulivu, basi maambukizi yake kwenda mikoa mingine yatakuwa ni kazi rahisi sana. Mungu atazidi kutubariki, lakini zaidi nyinyi viongozi ambao ndio mnaofanya kazi hii usiku na mchana. Ndugu zangu, taasisi hii pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo yanaonekana, tupende tusipende, ni lazima pawepo mafunzo ya mara kwa mara, ili muda wote tuwe tunajaribu vile vile kwenda na mabadiliko yanayojitokeza katika jamii. Kwa hizi semina elekezi, makongamano ambayo tunayafanya ni kwa lengo la kujijengea uwezo ili tuweze kukabiliana na majukumu ambayo tumeyaainisha kwenye katiba, ambayo kimsingi ni ya kutoa mchango wetu katika jamii ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa shwari. Kwa hiyo ni lazima tutakapokuwa tunazungumza masuala haya, lazima tusisitize familia, ile kaya, ndio tuanze kutengeneza mazingira ya amani katika ngazi ile. Mjumuiko, tukijumulisha jumuiya zote tulizo nazo, mna end up na nchi iliyo na amani. Sasa hili ni jambo ambalo tutakwenda nalo polepole, lakini tumeshaanza kulifanya. Tunachotaka ni kuliongeza tu kasi. Tuhakikishe ujumbe huu, na bahati nzuri kwa muundo mlionao mnateremka mpaka ngazi za wilaya, tunateremka chini zaidi. Nataka pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Sababu wakati mwingine shughuli za maendeleo mnaweza mkazidetach na amani, lakini hamwezi. Huduma fulani zikikosekana, vurugu mechi. Na wakati mwingine si vurugu tu, mnaweza hata mkapigana, mnaingia kwenye mgogoro wa uvunjifu wa amani. Lakini amelibeba jukumu hili kwa uzito stahiki. Huduma nyingi zimepanuka kwa sababu ameamua kutengeneza kitu ambacho kinatupunguzia sisi hata migogoro ambayo inajitokeza. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kumshukuru, lakini kuishukuru sana serikali yake kwa kuendeleza Amani na utulivu kwa kutekeleza shughuli za maendeleo katika nchi nzima kwa uwiano stahiki, jambo ambalo linawapa watu utulivu, na kwa maana hiyo tunasonga wote pamoja.
Kwa hiyo waliopo hapa ni viongozi tu na sio members, sio wanachama. Wanachama hawapo hapa, hawa ni viongozi tu ambao wamealikwa ili kupata semina hiyo elekezi, ili tuone kwamba chombo chetu kinakuwa imara kwa ajili ya kuendelea kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kuiunga mkono serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari ambaye kwa hakika tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi zake wakati akimaliza hii miaka mitatu. JMAT hatuna mashaka kabisa na utendaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo mengi, tumeona ufanisi wa kazi zake, tumeona weledi wake, tumeona uvumilivu wake wa kisiasa, tumeona zile R4R zake, zile 4R zake, R4, tumeona zina dhamira njema kwa taifa hili. Wakati yeye anaendelea kufanya maridhiano ya kisiasa ya kuifanya nchi itawalike na kila mwanasiasa awe na nafasi ya kuchangia, ya kusema, asiwe bubu. Amefungua milango hiyo. Wakati yeye anafanya maridhiano ya kisiasa, sisi tunafanya maridhiano ya kidini, ili tuone kwamba na sisi katika maeneo ya dini hakutatokea kitu ambacho kitaitesa serikali kwa misingi ya udini. Mtu yoyote ambaye atakayejitokeza juu ya masala ya udini, basi tunayo idara ya dini, tunayo idara ya dini, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi hii tunaheshimiana, dini kwa dini zinaheshimiana, madhehebu kwa madhehebu wanaheshimiana. Dini zetu tunatofautiana, lakini pia hata katika madhehebu zetu tunatofautiana. Acha watu waendelee kutofautiana, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Walidhalika khalaqahum. Hilo la kutofautiana ndio jambo la kimaumbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanadamu, na ndio maana unamkuta yule yuko Tek, yuko Anglican, yuko Pentecost, yuko. Ndio utamwona yuko yule Sunni, yuko Ibadhi, yuko Shia, yuko. Wote huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu wa uhuru wa wanadamu kufikiri na kutafakari, na kila mtu akaridhishwa na kitu ambacho anaamini anaweza kuishi nacho. Kwa hiyo ukizingatia msingi huu, hutagombana na mtu. Unayemtaka sema naye kwa heshima, sema naye kwa nidhamu, lakini sio kukashifu dhehebu lake, kukashifu imani yake. Huu si msingi ambao unaweza kutuacha salama kama Watanzania. Kwa tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tutaendelea kupinga machafu yote katika nchi yetu, hasa jambo la ushoga, na wale wahusika wachukuliwe hatua kwamba hatuwezi kuridhia matendo ya kishoga na kupromoti ushoga ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hasa ukijua hasa kuna jengo maalum ambalo linafanya kazi hiyo, serikali yetu haiwezi kukubali, na tunaiomba serikali iendelee kusimama imara kwamba ni jambo ambalo lisilokubalika. Dini zetu hazikubaliani na hilo, culture, thakafa, utamaduni wetu haukubaliani kabisa na mambo ya ushoga, ubaradhuli na mambo yote machafu ambayo yasiyopendeza na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.